Uchaguzi mkuu kwa maana ya wabunge, madiwani na rais ambao unatarajia kufanyika mwaka 2025. Kwa hiyo kwa desturi yetu sisi kama TAKUKURU, zinapokaribia chaguzi hizi, tunatarajia kuwaalika wadau kama ambavyo sheria yetu inaturuhusu, ili tukae na wadau wa aina mbalimbali katika kujadili na kuona namna bora ya kuweza kupambana na rushwa katika chaguzi ambazo ziko mbele yetu, kwa sababu mtaungana na mimi kwamba kila uchaguzi unapojitokeza lazima yanatokea malalamiko ya rushwa, wagombea kutoa rushwa, wapiga kura nao kuomba rushwa ili waweze kuwachagua wagombea na vitendo vingine vinavyofanana na hivyo. Kwa hiyo sisi kama TAKUKURU tunatarajia kwamba tutashirikishana na wadau ili tuende pamoja katika kauli mbiu yetu tunayotembea nayo sasa hivi ya kwamba jukumu la kuzuia rushwa ni lako na langu, tutimize wajibu wetu. Kwa maana hiyo, ninyi kama waandishi wa habari, ninyi kama vyombo vya habari, mna wajibu na dhima ya kuzuia na kupambana na rushwa katika chaguzi ambazo tunatarajia mbele yetu, uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwakani.
Jina langu ninaitwa Simeo Makoba, nafanya kazi Radio Faraja. Kwanza kabisa nipongeze TAKUKURU kwa kutukutanisha sisi waandishi wa habari na kutupa mafunzo ambayo yanalenga kutuwezesha kutekeleza vizuri majukumu yetu ya uandishi wa habari tunapoelekea katika kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka kesho. Kwa hiyo mafunzo haya ni muhimu, na tukitambua kwamba TAKUKURU ni chombo muhimu sana katika kusimamia misingi ya haki, lakini pia kuchochea maendeleo ya taifa. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya kwanza tumejifunza sisi kama waandishi wa habari kwamba tunalo jukumu kubwa la kuwasaidia ama kuisaidia jamii kuwapata viongozi ambao wanafaa, ambao watapatikana kwa njia ya haki isiyokuwa ya rushwa ili kuwaletea maendeleo wananchi. Kwa sisi kama waandishi wa habari, jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunashiriki kikamilifu katika kuelimisha umma, lakini pia katika kufichua wale ambao wanajaribu ama wanaviashiria vya kutoa rushwa, kuwahadaa wananchi na kuwafanya wananchi wawachague hata katika mazingira ambayo pengine ukitazama kabisa kwamba hawastahili kuwa viongozi. Na faida yake ambayo tumeelekezwa ni kwamba wananchi wakichagua viongozi ambao wanafaa, wasipochagua kwa kuzingatia misingi ya rushwa, wanaweza kupata viongozi wazuri ambao watawasaidia kutatua kero zao ambazo ni pamoja na kutatua changamoto za maji katika sekta ya afya, miundombinu ya barabara, pamoja na mambo mengine ambayo yanagusa moja kwa moja maslahi ya wananchi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.